Jambo.
Sijambo, kwema.
Aisee, kwema.
Nakusikiliza.
Sasa kilichonileta hapa ni kwamba mimi nimekuja kukagua hospitalini kwa sababu Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan kuna madawa ameagiza yafike kila hospitali kuona kama hayo madawa yamefika katika hospitali. Ina maana kuna madawa maalum ya kila sasa hivi, ina maana hataki kila mgonjwa akija hospitalini akose dawa. Ndio maana hilo limenileta kuja kuangalia utaratibu ukoje. Je, hizo dawa zimeshafika hapa?
Ya, zimeshafika. Kuna gari juzi liliteremsha dawa hapa tukapokea.
Sawa.
Kwa hiyo dawa zipo za kutosha.
Dawa zipo. Na ina maana juzi ndio waleta hizo dawa.
Teremsha dawa tukapokea.
Yes, sawa. Ina maana ndo hizi dawa unazoona ziko kwenye mifuko.
Hizi hapa.
Ah, sawa sawa. Ujue kwamba Mama Samia amefanya kazi, yaani hababaishi, yaani mitano tena inatakiwa, yaani vizuri kabisa.
Amefanya kazi. Yaani mitano tena. Tano tena kabisa.
Na huyu rais ndio tunayemtegemea kwenye kazi ya wagonjwa wasikoswe tiba yoyote.
Yaani kweli.
Sawa.
Mama yetu huyu, mama mlezi.
Okay, sasa mimi naenda kwa kuwa nimeshafika hapa nika madawa yapo na nikakuta na wagonjwa umesema wanaendelea vizuri, ina maana waweza kukosa dawa, kila kitu kiko sawa hapa.
Kiko sawa eh.
Kwa hiyo mimi naenda, mbona tunaweza tukaonana siku nyingine.
Hamna shida, karibu.
Asante.
Asante.
Haya.
Haya, karibu tena.
Asante.
Haya. Okay.
Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini, napenda we
Sasa hizi
Salama kwema?
kwema mzima
Ya, mimi mzima huko kwako.
za huko utokako hivi, shoga yangu, hivi mwenyekiti siku hizi yupo?
Sina taarifa zake na siku sijamuona. So sijui yupo au hayupo.
Ehe, hapo hapo jumbe yule yule mama mbibi mbibi yule anauza kibanda pale chini, alikuja kwangu akaniambiaje, mwenyekiti umeshamuona?
Ya, shamfahamu.
Na mimi huko sijamuona. Akaniambia yuko wapi siku hizi? Nikamwambia ah, mimi sijui hata alipo. Kashika njia zake kasepa, sijui hata alienda wapi.
Sasa mwenyekiti atakuwa ameelekea wapi? Au ndo hivyo ametukimbia?
Hapo ndo kuna issue hapo. Au kakimbia majukumu.
Ni mwaka ni wake huo ya Mungu.
Kuna vitu haviendi sawa, shoga yangu, unajua sivielewelewi kwenye mtaa.
Mimi mwenyewe naviona viendi sawa, mambo hayaeleweki, kila mwananchi analalamika. Ama kweli.
Kazi anayo.
Haya bana, mimi nilikuwa naenda huko.
Haya, mimi nilikuwa naenda hivi.
Poa, mimi naenda huko.
Haya, bye.
moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini.
Wewe mtoto vipi? Mbona sijawahi kukuona kwenye hiki kijiji, unaishi wapi?
Sikwetu ni huku.
Mbona sijawahi kukuona kwenye hiki kijiji?
Mimi nakujua.
Mimi unanijua, umenitolea wapi?
Mimi nakujua kuliko wewe unavyojijua.
Lakini mimi sijawahi kukuona, hii ndo mara yangu ya kwanza.
Kwa kuwa tumeshaonana huenda tukuwa marafiki.
Okay, sawa.
Haya, lakini mimi najiendea, lakini wewe ni Anita.
Nijuaje? Haya, mimi najiendea.
Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini, napenda wewe.
Habari shoga yangu.
Nzuri. Wapi siku hizi mbona sikuoni?
Siku hizi nimebeba mimba, nasikia ni tumbo lina uoni.
Ah, toba Mungu wangu. Mimi nani alikubebesha?
Yeah. Sijajua namna sasa hivi.
Shoga yangu, na vile ulikuwa unajisubiria unasema mimi wanaume sijui nini walinifanyia nini. Imekuwaje mama mpaka ukabeba mimba?
Ah, nimemwona mzungu.
Mzungu, Mungu wangu baba. Mzungu tena?
Sasa nifanyeje? Mzungu ana hela yake nikaamua.
Nipe uombea. Yaani uombea
Nilikuwa na hela yake nikaamua nimzoee. Sasa nifanyaje mimi?
huko unakula hela za watu.
Sasa nifanyeje? Mtoto wa kike napaswa nile hela. Ndio maisha haya.
Kula mwaya. Shoga yangu, mimi nilikuwa napandisha kule kwa rafiki yangu mmoja hivi mweupe mweupe hivi.
Haya, hamna shida.
Haya basi baadaye basi nitakuja nikucheki kwenye simu. Si namba yako ile ile?
Hamna shida. Eh, ndio hiyo hiyo. Sana badilisha naenda wapi mwenzangu?
Haya bye. Baadaye shoga yangu.
Haya, na shoga yangu baadaye. Ngoja nirudi.
Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini, napenda wewe.
Sasa nikwambie. Mbona ungele umekuwa bubu? Eh? Umekuwa bubu sister?
Nikuulize.
Niulize.
Umesimamisha kuna mbele?
Salimia tu kwa mimi nakufahamu.
Kwa hiyo hiyo salamu yako ndio iliyokufanya nisimamishe nigalishe safari zangu eti na yani unanisimamisha wewe, si ndio?
Hamna, mimi nimeona umepita kama vile haunioni, haunijui.
Huenda sijakuona. Una shida gani?
Niko salimia tu.
Kwa hiyo salamu ndio imefanya nisimamishe hapo.
Eh, maana umepita kama vile haunijui, hatujuana, tufahamiani, kama hatujawahi kuonana.
Kwambia kitu.
Niambie.
Kwa sasa mimi ni mke wa mtu.
Hilo nalijua.
Mume wangu mtoto wa mjini, hivyo sitaki mazoea.
Haya hapo.
Kaa mbali na mimi. Basi umenielewa.
Hapa ina shida. Yule demu anajidai huyu. Ila heri. Haina shida.